Nendeni mkapige kura. Kule kwenye chumba cha kupigia kura, kila chama kinaweka mtu wake anaitwa wakala, yuko pale muda wote. Wakati wanamwaga kura, wanahesabu, yuko pale. Sasa mtu anakujaje atoke na boksi? Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo niwaombe, nendeni mkapige kura. Ndio maana nilisema kura yako ina thamani kubwa, nenda kapige kura. Tusikae huku tukaletewa maneno ya mtaani. Hayo maneno ya mtaani ndio yanatukatisha tamaa. Nimetoa mfano, mimi ndio nimeomba kuchaguliwa, si ndio? Waliokuja kupiga kura ni wa kwangu. Nyinyi mliosema mnitaki hamkuja. Kwa hiyo tukihesabu kura tunakuta zipi? Sasa wale waliokuja kunipigia kura. Nyinyi wengine wote mmekaa nyumbani mnasubiri, mtasema oh, kulikuwa na kura za marumbani. Zipi wakati hamkwenda kupiga kura? Kwa hiyo nawasihi, kajiandikisheni, lakini nendeni mkapige kura. Tumeelewana eh? Kuona ni kuamini. Tusipokee maneno ya mtaani. Ni wakati sasa umefika, vijana, nawaomba tusipokee maneno ya mtaani, na wala msisikie mambo mengine yanazungumzwa mkadhani ni ya kweli. Yako mambo yanazungumzwa, wewe ukiyasikiliza unaona kwamba haya yanayosemwa ni ya kweli. Anaweza akanyanyuka mtu leo akasema Dr. Samia hajafanya chochote, sio? Na akasema tu kwamba hajafanya chochote. Sasa wewe kwa sababu hutembei, hujaenda kuona shule ya serikali iliyojengwa, unasema kweli. Sawa eh? Hujaona hospitali ya rufaa iliyojengwa pale Lindi, unasema kweli. Tunaelewana? Sasa hayo ndio mambo ya kusikia. Lakini vijana mna nguvu, nawaomba mtembee, muone. Tembeleeni miradi ambayo serikali inafanya, ili mtu anapokuja kukuambia serikali haijafanya chochote, useme mbona kile mimi nimekiona. Lindi peke yake tumejenga shule mpya za sekondari 40. Lakini atanyanyuka mtu atakwambia hakuna kitu ambacho serikali imefanya. Hii nilikuwa nimesema niwape elimu vijana. Watoto wetu wanahitaji kulelewa. Watoto wetu wanahitaji kuambiwa. Ukisikia jambo, hebu kaliangalie. Tumeelewana? Mfano mdogo niliotoa naamini umenielewa.
Kwenye kundi letu la bodaboda tunakuahidi tutashiriki kikamilifu katika zoezi zima la kujiandikisha na kupiga kura, na tukuahidi hatutoshiriki aina zozote za vurugu ambazo zinaweza kujitokeza juu ya zoezi zima la uchaguzi lililoko mbele yetu, kwani sisi ni watoa huduma kama wafanyabiashara wakubwa wenzetu. Tunahitaji tukue. Hatuwezi kukua endapo amani itakuwa hakuna. Tutawapata wapi watu wa kuwapakia endapo sisi tutakuwa chanzo cha vurugu? Watu wengi wanaamini kwamba vurugu zozote zinaweza kutokea, basi bodaboda ndio watu wa kwanza kuanzisha vurugu hiyo, kwa kuwa ni kundi ambalo limebeba karibia 85% ya vijana. Tunakuahidi sisi kama bodaboda hatutoshiriki maandamano yoyote yasiyokuwa rasmi wala vurugu, na tutashiriki zoezi zima la uchaguzi kikamilifu. Ila niwaombe, kwa kuwa humu ndani kuna wawakilishi wote wa vyama vya siasa, tuna tabia moja sisi wanasiasa au vyama vya siasa kuyatumia makundi yetu au kulitumia kundi letu bila chama chetu kujua. Sisi viongozi, sisi ni chama kamili, tumesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani toka mwaka 2018, tupo rasmi. Kwa hiyo muda wowote chama chochote cha siasa kinapotaka huduma kwa kundi letu, Wanakuwa na tabia ya kuchukua vijana mtaani kwa kukwepa gharama ya wao huduma yao wanayotoa kulipa kwa stahiki ambayo inakubalika. Kwa hiyo niwaombe wawakilishi wa vyama vya siasa vyote mupeleke taarifa hii kwenye vyama vyetu. Hatutosita sisi kama chama cha waendesha pikipiki na bajaji kuwazuia bodaboda wetu endapo watatumika bila kujua maslahi yao.
Wapo watu wengi ambao wanafahamu haki na kuomba watu wenye ulemavu, lakini wanakuwa hawakubali kiurahisi kuwapa fursa. Utakuta mtu mwingine anafahamu kabisa katika eneo hili mtu mwenye ulemavu apewe nafasi ya kwanza ili aweze kushiriki na kufanya mambo yake mengine, lakini anaweza pale mtu mwenye afya yake anaweza kaanza kushindana na mtu mwenye ulemavu. Sasa basi makundi kama haya yanakuwa yanavunjika nguvu au wanakuwa wanakosa ujasiri, wanaona pale sehemu kama hizo wanakuwa wanapata usumbufu, wanasumbuliwa. Hivyo basi huwa tunaomba serikali ijitahidi kuwasimamia watu wa makundi maalum, watu wenye mahitaji maalum, ili wafanikishe zoezi hili kiurahisi, waondolee vikwazo.
Na kutupa nasaha kwamba twende tukahamasishe watu wajiandikishe, na siku ikifika kupiga kura basi waende wakapige kura. Lakini mstaafu mmoja hapa amezungumza kwamba kulikoni safari hii uchaguzi huu una hamasa kubwa, sio Lindi tu, nchi nzima hii hamasa ni kubwa. Kuna jambo gani? Inahofiwa kwamba watu wengi hawatojitokeza katika zoezi hili, na ni kweli sisi kama vyama vya siasa tunapata tabu sana katika kuhamasisha watu wetu. Vijana hapa wamezungumza hilo kwamba bwana, tunakwenda kupiga kura, lakini kura zetu haziheshimiwi, hazina thamani. Nafikiri hiyo imeonwa na mamlaka, na ndio maana imekuja katika hatua hii ya kuhamasisha kwa kiwango kikubwa.
Tunawaomba wenye vyama vya kisiasa, tafadhali, nchi hii ni yetu, tumeipokea hii kwa salama kubwa. Leo uchaguzi uliopo mbele yetu, kama uliyemtaka amekosa, basi inshallah mwaka wengine atapita yeye, na kama amekosa mtoto wako, basi inshallah mbele huko mjukuu wako atapata. Si ubora nchi ukaiacha katika hali nzuri, ili hao watoto wenu mtakayezaa baadaye wapate mahala pa kufikia. Tukiacha hapa pana joto, mjue kwamba hali hiyo sio nzuri.